Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nchi ya Angola ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba watakwenda kucheza na Bravos Maquis pale nchini Angola, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili. Simba Sports Club wamecheza michezo minne. Katika mechi nne ambazo Simba wamecheza, wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao matano na wakuruhusu mabao matatu wakiwa na alama 9 katika nafasi ya pili. Lakini Simba watakwenda kukutana na Bravos do Maquis ambao wao wamecheza michezo minne. Katika michezo minne wameshinda michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club kwa upande mwingine wanakwenda kukutana na Bravos ambayo inakamata nafasi ya ina alama 6 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo Bravos tunaona nao pia wanatamani kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea nao pia mazingira mazuri ya kuweza kuqualify ama kufuzu robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini ni saa 10 jioni kwa pale nchini Angola. Basi kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Bravos do Maquis, like video yetu alafu tuende kwenye eneo la comment, katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao Simba wanahitaji kupata ushindi. Ikumbukwe Simba head to head na klabu ya soka ya Bravos wamekutana mara moja katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa ni mchezo wa marejeano wa kundi hili A ambapo Simba anahitaji kupata ushindi ama sare ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Bravos do Maquis, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuwakosa nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni golikipa Ayubu Lakred. Nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Aishi Manula. Nyota wa tatu ambaye Simba watamkosa ni Valentin Nouma, mchezaji ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini nyota wa nne ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni David Kameta Duchu, huku nyota wa tano ambao Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka Bravos ni Saleh Karabaka, huku nyota wa sita ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Joshua Mutale SG Budo, na nyota wa saba wa mwisho ambaye Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos ni Steve Dese Mukwala, ambapo nyota watu tunaona wameweza kuacha katika ardhi ya Tanzania na kuweza kusafiri na kikosi cha Simba ambacho kimeelekea pale nchini Angola. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji saba ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu licha ya Simba kuwakosa nyota hawa? Je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.